Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
God is so good.
Mungu ni mwema sana.
For this is a day in which the Lord has made.
Hii ni siku Bwana ameiumba, tufurahi na kuifurahia.
Let us rejoice and be glad in it. Oh, magnify the Lord with me.
Muinue Bwana pamoja nami.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us exalt him. Let us praise his name.
Tumsifu jina lake, kwa maana amefanya mambo mema, mambo makuu.
For he has done great things. Hallelujah. Thank you, saints.
Asante Takatifu.
We thank you for being with us today.
Asante kwa kuwa nasi siku ya leo.
We bless the Lord. First of all, we give honor and glory to our Lord and Savior, Jesus Christ.
Tunampa sifa na utukufu Bwana wetu Yesu Kristo.
Hallelujah. We give honor to all those in the body of Christ
Tunawaheshimu na kuwasalimu wote katika mwili wa Kristo na wote wale wanaompenda Bwana,
and all those that love the Lord and wait on his coming.
wanaosubiria kuja kwake.
Hallelujah. I am Elder Cosmin E.
Haleluya.
Sims.
Mimi ni mtumishi Elder Casmin Emmanuel Sims na mimi ni mwinjilisti Felicia Buki Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
And we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen. Hallelujah. And then we find it a privilege, and not just a privilege, but an honor to be before you today
Tunanyenyekea kuwa mbele zenu siku ya leo
to bring forth the word of life.
kuwaletea neno la uzima.
And speaking of life,
Tukuzungumzia uzima, uhai.
our title for today is Speak Life.
Kichwa cha habari siku ya leo ni kwamba tamka uzima.
Hallelujah. Speak Life.
Tamka uzima.
But before we get into our lesson, Evangelist Sims is going to give you some brief information about Jesus Reigns.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Asanteni watu wa Mungu. Asanteni kwa wale ambao wameguswa kwa kiasi kile ambacho kidogo, kikubwa, cha kati. Tunashukuru na kumbariki Bwana kwa ajili yenu kusimama nasi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na tunashukuru kwamba hata wale watoto ambao tunawasaidia, na kuna walemavu, kuna wajane ambao tunawasaidia. Mungu anafanya kazi kupitia nyinyi na neno la Mungu linawafikia wengi. Neno la Mungu halipiti tu channel yetu, bali kuna channels nyingine ambazo wanasambaza neno la Mungu. Mungu awabariki sana na endeleeni kusimama nasi katika kazi ya Mungu siku hizi za mwisho.
Amen. Okay, we can get a little English too.
Yes. We thank God for those who are touched to stand with us for the work of the ministry in these last days.
Amen.
No amount is too small. And we let you know that whatever your contribution is, we provide you with a receipt for your records. And as you continue to give, we give you a total up to the end of the year, and then we start over again in January. So thank you. And the children, the widowers, the women, the people that we're standing with, the Lord has allowed us to touch.
Thank you, saints. Amen.
You are blessed as we continue forth in these last days.
And the Lord loves a cheerful giver.
Amen.
And as you give, you give unto the Lord, and he'll give it back to you.
Amen. Na amina. Unapotoa unajitolea kwa Bwana na anakurudishia pale ulipotoa.
Amen. Amen. But today's lesson, to speak life.
Somo la leo, tamka uzima.
Just as a thought, in speaking life, we represent Christ.
Tunamwakilisha Kristo.
And we want to be like Jesus.
Tunataka kuwa kama Kristo, kama Yesu.
And in our witnessing and our testimony, and as we preach the gospel as God told us to do, we want to say those things which edify not just Christ, but one another.
Tunapomshuhudia Kristo, tunajitahidi kusema yale ambayo yanamuinua Kristo, yanajenga mwili wa Kristo.
As a thought, we want to be good and fruitful witnesses for Christ.
Tunataka tuwe mashahidi ambao tunazaa matunda kwa ajili ya ufalme wa Yesu Kristo.
The only way that you can do that, the only way that you can win a soul is to speak life.
Jinsi ambayo utaweza hata kuwavuta watu kwa Kristo na kuokoa maisha ya watu na kusaidia watu ni kutamka uzima.
What we do, whatever we do, and we in word or deed, we do it to the glory of God.
Chochote kile tunachofanya katika matendo na maneno, tunafanya hivyo kwa utukufu wa Bwana.
But we do it in love.
Na tunafanya hivyo kwa upendo, kwa sababu Mungu ni upendo na tunawakilisha upendo wake.
Because God is love. And we're representing his love. Amen. So the scriptures say, as Christ has walked, we also to walk.
Na kama neno la Mungu linavyosema, kama ambavyo Kristo alivyotembea, na sisi tunapaswa kutembea hivyo hivyo.
We are also to live.
Tunapaswa kuishi hivyo pia.
He made an example of being meek, being humble, even unto death.
Amefanya mfano wa kuwa mnyenyekevu, kuwa mpole, Hata katika kifo msalabani.
The death of the cross. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Demonstrating his grace,
Ikituonesha neema yake, huruma yake,
his mercy, tender mercies,
na rehema zake, kweli,
truth. We speak, do all things in truth, speaking in truth, walking in truth.
yani yote aliyatenda katika kweli, uvumilivu, subira, kuwa na subira ya kama watakatifu,
Patience. Having the patience of the saints. And saying the word of God, scripture that will edify, that will lift somebody up, encourage somebody in the body, in the name of Jesus.
na kusema neno la kumtia mtu nguvu na kumpa moyo katika jina la Yesu,
With the hope that they become a part of the body, the church of God, the body of Christ.
tukiwa na tumaini kwamba watakuwa mwili wa Kristo.
Amen.
Amina.
Speaking life. We want to speak life on today and every day.
Tunatamka uhai siku ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
So here, and let's read Proverbs 18 and 21.
Tukisoma kutoka Mithali 18:21,
And I'll read it first. Proverbs 18 and 21. Death and life are in the power of the tongue, and they that loveth shall eat the fruit thereof.
mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Death and life is in the power of the tongue. The tongue, this right here.
Yaani ulimi huu
We could speak a word of encouragement. We could speak a word of peace and love. Hallelujah. In the Holy Ghost, in the Spirit. Hallelujah. And encourage somebody, motivate somebody, not only to want to live right and walk right and do those things which are righteous, but to be saved.
tunaweza tukazungumza neno la uhai la kumpa mtu nguvu na kumpa mtu moyo na kumpa mtu maarifa ya kuishi kwa ajili ya Kristo siku hizi za mwisho, akaweza kuokolewa na kukombolewa na maisha yake akabadilika.
So it's in the power of the tongue. You can speak with your tongue. You can bring hope to someone,
Yaani yote haya katika uwezo wa ulimi. Kwa kutumia undimi yako na matamshi yako unaweza ukampa mtu tumaini,
or you can speak death to someone's spirit.
au unaweza ukafisha roho ya mtu.
Someone can be so discouraged that they have no hope and want to kill themselves.
Mtu anaweza akawa amekata tamaa kabisa, hana tumaini na hata anafikiria mawazo ya kujiua mwenyewe.
If you're speaking to someone that is suicidal and they talking to you and they with the hope that they can be encouraged or that you can help them, you don't want to help them by giving them a knife.
Unataka wakati mwingine mtu anakuja anakuambia kwa kweli najisikia kama ninajisikia sina haja ya kuishi tena duniani. Sasa inatakiwa umpe neno la kumpa nguvu, sio unampa neno ambalo linakuwa ni kama umemkabidhi kisu sasa akajimaliza mwenyewe.
Amen. But you want to give them the word of God. You want to give them the bread of life. You want to speak those things which are spiritual, those things which are holy, which is going to help them, because he said, I send my word that you be healed.
Unataka umpe neno la kumpa nguvu, la kumpa nguvu na tumaini la kuishi. Maanake neno la Mungu limesema alikuja ili tuwe na uzima.
Would you like to comment on
Yes, you're right. Yani unaweza ukakuta, you can find that many times we speak from being used to, from tradition, like we are used to speaking and responding in a certain way, and we're not observant, and we kind of shut down our discernment when we come across certain things.
that? Yeah. Yeah.
But we are required to have discernment at all times.
Right.
When we hear something, okay, how should I respond? We should be forever ready.
Amen.
Yaani tunatakiwa tusisikilize vitu kwa mazoea, tusiache kuwa makini na uwepo wa Roho Mtakatifu atuongoze, tukamjibu mtu kumsaidia, ama tukisikia kitu tujibu kwa tunavyotakiwa.
And I like what you said there, because we got to be careful that, like you said, we got to be able to discern these things and through the Holy Ghost, through the Spirit of God. Because if we don't, and we lean to our own understanding, we're going to have a set pattern in dealing with everybody across the board. You go to get a man go to get his hair cut in a barbershop. Everybody don't wear the same hairstyle. Everybody don't have the same head.
Yaani unakuta mtumishi wa Mungu anasema tuwe waangalifu, tunaweza tukawa kama vile kinyozi Kila mtu anaenda kwake, kwa sababu kila mtu anataka mkato wake tofauti, anakata wote sawa.
So with the problem of my head and having to have it groomed, I tell the barber I want it cut a certain way.
Unakuta kama yeye anamwambia kinyozi, nataka nywele zangu zikatwe jinsi hii.
But where he do not become a barber or where he don't abide in his craft is what he has in his own mind as to how he to cut every head that sits in his chair, and there is a standard cut.
Pale anapoenda kinyume na ufundi wake ni pale anapoamua anipe unyozi ambao anataka, style anayotaka yeye.
For example, he may cut my hair bald. I may tell him just cut a little bit off and shape it up, but he may cut it bald. And in his mind, anybody that sits in his chair gets a bald head.
Yaani yeye anaweza kaenda leo amwambia punguza tu huku kidogo, nyoosha tu kidogo, yeye akanyoa kabisa kipara kabisa, nywele hakuna, kwa sababu akilini mwake ndivyo anavyoona vile.
Well, so where did that come spiritually?
Kiroho inakujaje?
Somebody that's witnessing the speaking, somebody that is witnessing to somebody's problem, they have to discern the situation through the Spirit. The Holy Ghost will lead you and guide you in all truth concerning the matter, and will have a word for that person. Hallelujah. And if you look at that person as being that barber, he's going to follow those instructions in which was given to him, and he's going to carefully, hallelujah, cut that person's hair to the way they described they want it, and at the same time make them comfortable, they'll be pleased at the situation of what they asked for and what they're paying for, to maybe even come back.
Unakuta sasa kama huyu kinyozi, kama akifuatilia mteja anachohitaji, yule ataridhika na atarudi siku nyingine na atafarijika na atapata moyo. Tuwe waangalifu watu wanapokuja kwetu wana matatizo mbalimbali.
So in our ministering the word today, we minister in love. We minister. We're not going to be hypocrites concerning God's word. Well, our prayer is that somebody hear the word, somebody harden out their heart, somebody receive the Holy Ghost, and that they will come back for more word, that they will have a hunger for the word of God.
Yaani tunaomba Mungu atusaidie kwamba leo tuzungumze neno la uhai kwa upendo, kwa utaratibu, ili watu wa Mungu waweze roho zao zikaponywa, wakaja kwa Yesu, wakawa karibu na Yesu zaidi.
For he that, amen, amen. For he that hunger and thirst after righteousness shall be filled.
Yule mwenye kiu ya haki atapata haja ya moyo wake.
But if I don't speak life
Lakini tusipozungumzia uzima,
and I begin to speak death,
tunaanza kuzungumzia kifo, mauti.
I commit sin by quenching the Spirit.
Tutakuwa tunatenda dhambi kwa kufisha na kunyamazisha Roho Mtakatifu.
You ever had someone lead a song of praise and all the people in the church begin to praise God? Hallelujah, thank you, Jesus, hallelujah.
Ushaona mtu anaanzisha wimbo wa kusifu au wa kuabudu na watu wote wanapata moto wa kuungana naye
And their mind is on Christ.
na akili yao iko kwa Kristo, na kuna kuabudu kwa kweli.
And there's true worship. And then you find a minister that may be there
Na unakuta mtumishi wa Mungu ambaye labda yuko pale
that will step in or come behind them,
atakuja baada yao,
and what they say or what they do, it quenches the spirit, because the people be looking at what they're doing and what they're saying more so than keeping their mind on Jesus
unakuta atakuja mtumishi mwingine baada yake anasema kitu cha kuondoa ule uwepo kabisa,
and worshiping the Lord.
na wanatoka katika kumwabudu Bwana, wanamshangaa huyu anachoongea.
And when that happens, that person has quenched the spirit,
Na ikitokea hivyo, huyu mtu anakuwa amefisha uwepo wa Roho Mtakatifu, ambayo ni dhambi.
which is a sin, where we supposed to be working together, help us one to another in the body of Christ,
Wakati tunapaswa kusaidiana na kushirikiana katika mwili wa Kristo, kuwa na nia moja.
being on one accord. Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
They may start a song, they may say something
Wataanzisha wimbo, wanaweza kusema kitu ambacho hakihusiani kabisa na maandiko.
that has nothing to do with Scripture. They may rebuke the people. Oh, you need to do this, you need to do that. They may start preaching before the man of God get up, and then they quench the spirit.
Unakuta labda wanaanza kugombeza watu, hamfanyi hivi, mmekosea hapa, kabla hata ya mhubiri kuja, unakuta wanaondoa uwepo wa Roho Mtakatifu.
Oh, hallelujah. But the Holy Ghost, hallelujah, he gives us what we need to keep things on track.
Tunamshukuru Mungu, Roho Mtakatifu huwa anawapa watu wake Kile wanachohitaji ili wabaki kwenye njia, wabaki kwenye mstari.
The songwriter say Jesus knows all about our trouble. There's not a friend like the lowly Jesus. No, not one.
Kuna wimbo unasema Yesu anajua shida zetu, daima atatuongoza. Hakuna rafiki kama Yesu, ni yeye peke yake.
Let's go to 2 Timothy 4, verses 2 through 5.
Hallelujah.
2 Timothy chapter 4, verses 2 through 5. And the word of God said, preach the word. Be instant in season, out of season, rebuke, hallelujah, reprove, rebuke, exhort with all long suffering and doctrine. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but after their own, hallelujah, lust, showed of having teachers having itching ears. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Amen.
And they shall turn away their ears from the truth and shall be turned unto fables. So it says, but watch thou in all things, endure afflictions. Do the work of an evangelist, make full proof of your ministry. In Swahili, please.
Tunasoma Timotheo 2 sura ya 4 mstari wa 2 mpaka wa 5. Tunaambiwa lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako.
So Apostle Paul, the man of God, is saying this to the bishops, to the elders, in reference to preach the word. But God say, what he said, what I say to one, Jesus said, I say to all.
Say to all.
And he gave us the Great Commission to go out in all the world and preach the gospel. Hallelujah, the lay member. Hallelujah.
Hallelujah.
Not just the bishops, to the bishops, but to all God's children.
Yaani Yesu alituachia kazi tuende tukahubiri Injili watu wote, sio tu wachungaji,
Preach the word. Preach the word. In season, out of season.
wakati unaofaa na usiofaa.
Rebuke, exhort with all long suffering and doctrine. You know, if somebody's saying, thus says the Lord, amen. But if they're not, he said, be able to stand. Hold your face like a flint. Say, thus says the Lord. Hallelujah.
Yaani tuongee neno la Mungu, tufundishe wakati unaofaa na usiofaa, tukaripie, tukemee. Mradi mtu unasema asema Bwana.
Shut the gainsayer's mouth.
Nyamazisha maneno ya wale wachafuzi na wavurugaji wa neno la Mungu.
Prove all things. Prove how Christ is in you, lest you be reprobate.
Hakikisha Yesu alivyokaa ndani yako ili usije ukahukumiwa.
Hallelujah. For the time come that they don't want to hear sound doctrine. That why they have teachers, they have people, they have prophets, they have apostles, they have people that they rather listen to, hallelujah, than to hear the truth and hear sound doctrine.
Unakuta sasa hivi wengi bora wasikilize manabii wa uongo wenye hadithi nyingi ambazo hazihusiani kabisa na Biblia.
They want to hear words that don't step on their toes or uncover their sin.
Mradi tu hawataki wakosolewe, hawataki waambiwe walipokosea ni wapi. Wewe fuatana na mtumishi ambaye anafungua maandiko, anaongea na wewe kuchambua andiko baada ya andiko.
Working for the devil, being an advocate for the devil.
Unakuta anakuwa watu wengine wadhania ni wanafanya kazi ya Mungu, kumbe wanakuwa ni mawakili wa shetani,
Speaking against the truth, speaking against the man of God that represent God.
wakizungumza dhidi ya neno la Mungu na dhidi ya watumishi ambao Mungu amewaita.
Hallelujah.
Haleluya.
So what is that? What's the result of doing it? It said, watching all things, endure affliction. And now watching, what Jesus said, watch as well as pray. Hallelujah. Endure afflictions. A lot of us are going through things in our body and we're hurting and we have pain and even the man of God goes through. But yes, go ahead.
Wengi tunapitia magumu mbalimbali, hata watumishi wa Mungu wanapitia changamoto mbalimbali.
So in our watching, in our preaching, in our speaking truth, hallelujah, speaking life, hallelujah, we endure to go through the type of sicknesses and afflictions that hits our body, that hits our mind, and it say, do the work of an evangelist, hallelujah, going out winning a soul, hallelujah, bringing them to the house of God, compelling them to come and be saved in the name of Jesus,
Amina. Yaani tujitahidi kushawishi watu wabadilike, wafuate neno na waje kwa Kristo, wakombolewe.
making full proof of your ministry.
Yaani ukihakikisha kabisa ule wito ulioitiwa, kila mtu ameitiwa, hata kama wewe sio mchungaji.
Come on, saints, let's speak life, hallelujah.
Hebu tuzungumze uzima kwa jina la Yesu.
Hallelujah. And there's a warning, hallelujah.
Hili ni onyo.
Hallelujah. The warning is let's not speak in tongues and say, I'm preaching the word, and lie on God saying, give God, God gave it to me, when it's all about you and what you want to say.
Tuwe waangalifu sana. Unakuta wengi wananena kwa lugha, alafu anasema Mungu ameniambia, Mungu anasema, Mungu amenituma, wakati huna uhakika kama umetumwa na Mungu sema hilo neno, kumbe ni wewe tu mwenyewe binafsi.
In the scriptures, the Lord said, they said that I said, I did not give them a word. I did not send them. I did not ordain them for this work. We can find ourselves as being liars before God, and no liar will tarry in his sight.
Utajikuta wengi tuko kwenye kundi la wale ambao ni waongo, hawakuitwa na Mungu kusema kitu chochote, na Mungu ameshasema waongo na wazushi hawataiona mbingu, hawatasimama mbele zake mbinguni.
Amen. Amen. Well, you got to be careful that we don't get up and we say things contrary to the word of God and lean to our own understanding in doing so and say, well, hallelujah, start speaking in tongues. God gave me this. I know I'm preaching the word. This messing around and speaking by the flesh and through instead of by the Spirit of God.
Unajikuta wengi watajikuta wamekosea, wanang'ang'ania tu kusema mimi nasema neno la Mungu, mimi nimetumwa na Mungu na mimi ndio huo ujumbe. Tuwe waangalifu sana.
I'm going to give two examples
Atatoa mifano miwili.
where one is spirit and the other one is flesh.
Mmoja ni wa kimwili na mmoja ni wa nini kwa yaani mtu ametumia tu kimwili na mwingine wa kiroho.
The Lord is pure, the Lord is holy, the Lord is right.
Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mwema na Mungu ni mwenye haki.
He is God. He can do whatever he wants, whenever he wants. He said, I am that I am.
Mungu ni alishasema anaweza kufanya chochote kile na wakati wowote ule. Alishasema yeye ndiko ndio aliyeko.
So in John 6, 6th chapter, 53rd verse,
Yohana 6 mstari wa 53,
Jesus said,
Yesu alisema,
Verily, verily, I say unto you,
amina amina nawaambieni,
except you eat of the flesh of the Son of Man
msipokula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake,
and drink his blood, you have no life in you.
hamna uzima ndani yenu.
Now I'm going to expound on that chapter
Hebu ngoja aelezee kidogo hapo
and the example that Jesus said.
mfano ambao Yesu alisema.
Lest you eat of my flesh and drink of my blood, you have no life in you. Our life is in Christ.
Yaani uhai wetu, uzima wetu uko kwa Kristo.
Holy Communion is about his broken body and shed blood
Holy Komunio takatifu ni mwili wake na damu yake.
that we take as communion, hallelujah, in remembrance of Calvary,
Tunapokea tukikumbuka Calvary,
in remembrance of the sacrifice that he made for our liberty.
tukikumbuka ile kafara aliyoitoa, sadaka aliyoitoa kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu.
Amen.
Amina.
And he was telling them, what he told them was spiritual.
Alichokuwa anawaambia hapa ni cha kiroho,
What he told them, hallelujah, was something that, hallelujah, that we will have to partake of in remembrance of him, something that, hallelujah, that was predestinated.
ni kitu ambacho tayari hata sasa hivi tunafuata maelekezo haya, ni kitu ambacho tayari tulishapewa, kilipangwa hapo zamani.
It is something that we have a choice to make,
Ni kitu ambacho inabidi tufanye maamuzi
to be a part of the body of Christ.
kushiriki katika mwili wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
So they said, Oh, this is a hard saying. It was other disciples other than the 12 disciples that were there that heard that.
Kuna baadhi ya wafuasi waliokuwepo pale walishaanza kulalamika kwamba hichi kitu mbona ni kigumu sana.
And the Bible says they were offended.
Biblia inasema walikwazika.
And they said, who can hear this? This is hard. I'm walking away.
Wakasema nani anaweza kufuata hili? Hili ni gumu sana. Wakaanza na
And the only ones that were left after so many had walked away
baada waliobaki baada ya wengi kuondoka
was the 12 that he had chosen.
ni wale 12 aliowachagua.
And he asked them, will you two walk away?
Akawauliza, je, na ninyi mtaondoka?
And then Peter said, thou art the Christ, the Son of God. First, like, where are we going to go? Thou hast the words of life.
Petro akamwambia, tuende wapi? Kwako ndio kuna maneno ya uzima.
Thou art the Christ, the Son of a living God.
Wewe ndio Kristu mwana wa Mungu aliye hai.
And that's when he blessed, blessed art thou, Simon Bar-Jonas, for flesh and blood has not revealed this to you, but my heavenly Father has. And that's when he gave him the keys to the kingdom.
Ndio Yesu pale akamwambia Mungu ndio aliyemfunulia, na ndio pale alikabidhiwa funguo za ufalme wa mbinguni.
So, and then at the same time, when he was talking about his crucifixion, Peter had spoke against it, and God had to rebuke him because, hallelujah, he said, get he sent hence, Satan. Huh? For what you're saying is an offense to me. Now, let me explain this. What God said to them in reference to the taking of the Son of Man's flesh, his body, and of his flesh, of his blood. Hallelujah. They got offended and they rolled out. That's the word of God. That was destined for them and for the salvation of the world. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believe upon him shall not perish but have everlasting life.
Ngoja tu pale, tunaona watumishi wa Mungu. Kwa upande mwingine, kuna wakati Petro alipinga Yesu aliposema anaenda kufa msalabani, ilibidi Petro aonywe.
Whatever God say is true.
Chochote anachosema Mungu ni kweli.
It's impossible for God to lie.
Mungu hawezi kusema uongo.
And his word is the words of Jesus Christ. The prophecy is the words of Jesus Christ. Jesus Christ, whatever God, the Lord has said in his word is the prophecy of Jesus Christ.
Unabii ni umetoka kwa Mungu na umetoka kwa kupitia Yesu na ni lazima utatimia.
It will come to pass. Yeah, so they got offended and they left, but the 12 was still there. So not everybody's going to be going to receive the word of God the way they're supposed to.
Uelewe kwamba sio wote utalipokea neno la Mungu jinsi inavyopaswa. Ndio maana hata wakati ule kuna walioondoka wakabaki wale 12 wafuasi wa Yesu.
But he is God, and if anybody has the right to say what he got to say, is the Lord.
Lakini yeye ni Mungu na alikuwa na haki ya kusema alichopaswa kusema.
Whether we agree with it or not.
Haijalishi kama tunakubaliana naye au hapana.
Do it make the word of God of non-effect? God forbid.
Kutokubaliana sisi haifanyi neno la Mungu likawa ni batili.
Let God be true and every man a lie, that your sayings be established.
Wacha neno la Mungu liwe kweli na wanadamu wote wakutwa ni waongo, ili neno la Mungu likatimie.
And the scripture says that the word of God is going to go forth and it's going to accomplish what needs to be accomplished.
Tumeshaona maandiko yanasema neno la Mungu litatoka na litatenda kazi iliyopangwa.
We can't change it. Man tries to change it, but he can't change it. So that's one example of people being offended of the word of God
Huo ni mfano mmoja ya watu kukwazika na neno la Mungu na kuondoka.
and walking away. People hearing the word of God, but people can also be offended. Here's another example that I would like to give,
Mfano mwingine ni huu.
where I, as a minister, am ministering the word of God,
Mimi kama mtumishi wa Mungu ninatoa neno la Mungu,
but not ministering in the spirit or in the context that God wants me to.
ila silitoa hilo neno kwa jinsi ambavyo Mungu anataka nilitoe.
I'm not preaching it in its fullness,
Yaani silihubiri kisawasawa na kwa kamilifu.
but I'm giving my own example and I'm speaking things that aren't scriptural,
Ninaongea mambo ambayo sio maandiko.
and I'm speaking from my flesh or speaking from my opinion,
Ninaongea kupitia akili zangu na ninaongea kupitia hii mambo yangu ya mwili huu wa dhambi
which will bring about confusion,
ambayo inaleta kuvurugika, kuchanganyikiwa, kutokuelewana.
which will not only bring about confusion, but it will bring about, I could literally be speaking death to someone's spirit,
Anasema atajikuta labda anaongea hata kimauti katika roho ya mtu,
where I should be speaking life of the Word of God.
wakati anapaswa kuongelea uzima katika Mungu kwa Yesu Kristo.
So the second example, it was a minister that was ministering about some abuse that they had received as a child, a minister that was abused, and describing his graphic abuse and deliverance to the congregation.
Utakuta kuna mfano, kuna mtumishi mmoja tulikuwa mahali fulani, alianza kuelezea shuhuda wake jinsi ambavyo aliharibiwa kimwili na mwanaume mwingine wakati yuko mdogo, ila tatizo alikuwa anaongea vitu wazi wazi, hatua kwa hatua, bila kukumbuka kwamba pale kwa kuna watoto.
Now, as he was explaining this graphic abuse in detail,
Alipokuwa akizungumzia hii kwa kina sana
in the congregation, a woman got up with her baby
katika ile kanisa, kuna mwanamke aliondoka, aliamka na mtoto wake kama anatembea miaka 4 5, akaondoka ile ibada, aliondoka na alikuwa ni mgeni.
and she left the church. She left. I witnessed this,
Aliona hii kwa macho yake.
and my heart was heavy for her
Moyo wake ulihuzunika kwa ajili ya yule mama,
because I understood that that minister was in error.
kwa sababu alielewa yule mtumishi wa Mungu alikuwa anafanya makosa.
Even though it might have been true about the abuse,
Inawezekana, ndio inawezekana, ni kweli kabisa alitendewa mambo hayo.
and after that he told about how God delivered him
Na mwisho baada ya yale maelezo marefu alitoa ushuhuda jinsi ambavyo Mungu alimkomboa
and saved him from the situation.
na kumkomboa kwenye hali hiyo.
But the woman that walked out with her baby never heard about the deliverance.
Lakini mama aliyeondoka sasa, bahati mbaya alikosa lile neno la ushindi la mwisho wa kile kisa.
Because I discerned, because I felt in my spirit that she was one that suffered a similar abuse, and it pulled a scab off an old wound.
Alihisi inawezekana yule mama alipitia mateso ya jinsi hiyo na yeye wakati anakuwa, na ikawa kama imetonesha kidonda alichokuwa nacho cha rohoni.
Who knows, even her child might have been suffered the same kind of abuse, and she could not take it in her heart and in her mind, and she had to leave.
Inaukuta mtoto wake alipitia mateso hayo na hakuweza kuvumilia kusikia yale.
Ministers, men of God, women of God, we have to be careful that we speak life and we don't speak destruction and death, because of the fact that there are people that are hurting with alcoholism, drugs, their drugs, various addictions, various forms of abuse. Sure, we have to deal with these matters, but it's a way that God gives us to speak with tact, with grace, hallelujah, to be able to minister with grace, hallelujah, with love, that where we can communicate, where we don't have to get so graphic about the situation or the sin that was committed.
Watumishi wa Mungu, tuwe waangalifu sana tunapohudumia watu, tuhudumie huku tukisikiliza Roho Mtakatifu anatuongoza tutumie maneno gani, tuongee kiasi gani ili kusaidia yule mtu. Vinginevyo tunatumika katika kuwavuruga watu zaidi na kuwaondoa katika uwepo wa Mungu na njia ya Mungu.
Remember, that soul, that woman, she came. A lot of people, they don't think about getting up and going to the house of the Lord to worship or anything, but a lot of people that have grew up in the church, or not even grew up in the church, they might have been recommended, or somebody encouraged them to come to hear a word of the Lord. Hallelujah. But if I'm speaking and I deviate from that, the mercies of God, how good God is, what God will do for me, what God will do for you. Oh, hallelujah. If you just put yourself on the altar, if you give all your cares to the Lord, if I deviate from those things that are written in the scriptures to help God people, hallelujah, and begin to say things of the world as my example, then you know what? They're going to miss it, and that woman is going to walk out, or that man is going to walk out, and they may never come back because of the fact that all you're doing is just hurting me with what I've already experienced, and I'm trying to get rid of, and you just bringing it back.
Unakuta watu wa Mungu tunaweza kujikuta tunakosea kabisa kuifanya kazi ya Mungu. Unakuta watu wengi hawaguswi kuja kanisani, lakini yule mtu aliguswa, akavaa, akajitayarisha, akaja kanisani kupokea neno la uponyaji, lakini kutokana na maneno ya jinsi alivyotoa neno huyu mtumishi wa Mungu, yule alikosa ile nafasi ya kupona.
So Ephesians 4:29 said, let no corrupt communication proceed out of your mouth, But that which is good to the use of edifying, that it may minister grace to the hearer. Ministering grace to the hearer.
Tunaona Waefeso 4:29 inasema, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia.
So if I'm going, for example, First Romans, you read First Romans, and you read it in its entirety.
Soma Warumi 1.
The man of God is talking about men being with men, women being with women.
Mtumishi wa Mungu anazungumza kuhusu wanaume kuwa na wanaume, wanawake kuwa na wanawake,
Talk about men working that which is unseemly,
wanaume kutenda matendo ambayo hayastahili,
leaving the natural use of the woman.
wakiacha matumizi halisi ya mwanamke.
That's the way God wants me to explain this homosexuality.
Ndio jinsi ambavyo yeye angeongezea hilo swala.
I should not be given any examples of how these people or how those indulge in this sexual activity,
Hana haja kama ameongozwa kufundisha kuhusu hilo somo, hana haja kuzungumza vitendo wanavyofanya, wanaanzaje, wanaendaje. Hapaswi kuongea hivyo, anatumia tu mstari, ujumbe unafika.
what they use and where they go.
Na wapi wanaenda na watumia vitu gani? Hapana,
That's of no that right there is vain. That has no consequence.
hiyo haina tija, haina faida. Ndio mtumishi yule alifanya hivyo.
But to say, thus says the Lord,
Tunasema asema Bwana,
line upon line, precept upon precept.
mstari kwa mstari, mwandiko kwa andiko.
The word of God saying that the Lord says it's an abomination for a man to lay with another man as a woman.
Tayari neno la Mungu limeeleza wazi kwamba ni machukizo kwa mwanamume kulala na mwanaume kama vile alalavyo na mwanamke. Hiyo inaeleweka.
That's not being judgmental.
Sio kwamba tunahukumu, ni neno la Mungu lilivyosema.
That's not my flesh describing, hallelujah, how we should live as men and women created in his image.
Sio yeye kama mwanadamu au sio yeye kama mtu anasema maneno yake akili yake, bali ananukuu neno la Mungu.
But it's the word of God, line upon line, precept upon precept.
Bali ni neno la Mungu, andiko kwa andiko, mstari kwa mstari.
It's the word of God being preached.
Ni neno la Mungu linahubiriwa.
Amen.
Amina.
At this time, we're going to conclude part one
Sasa hivi tunamaliza hii sehemu ya kwanza ya ujumbe huu kwamba tamka uzima, zungumza uzima.
of Speak Life. And on part two, we'll conclude part two in just a moment.
Tutaenda pati ya pili. Amina.
God bless
Tafadhali tuma ujumbe huu na share na watu wengine ili neno liweze kuenea.
you.
Barikiwe.
Amen.
Haleluya.